Namshukuru Mungu sana kwa neema hii ambayo tumepata tena siku ya leo kwa ajili ya kuhitimisha mwaka pamoja. Yaani nimefurahi sana. Yaani is like nicheke sana, lakini naona kama bado haitaonyesha kile ambacho kinatoshea. Ila binafsi nimefurahi sana kujumuika pamoja nanyi DITSCF. Nilikuwepo hapa miaka kadhaa imepita, nadhani sasa ni mitano. Lakini Bwana ametusaidia, nimepata neema tena ya kuwepo. Nilisoma diploma ya mechanical engineering na currently nipo nafanya kazi na ALAF, tunatengeneza mabati. Kwa ukiwa naezeka ezeka, tunaweza tukawa tunaona namna ambayo tunaweza tukapata nani. Bwana awabariki sana. Unaweza ukaketi hapo ulipo, alafu tutapata muda mzuri wa naomba niweke hapa hii podium. Naweka podium katikati ili wote tuwe tunaonana vizuri. Sijui tutakuwa comfortable hapa nadhani bila shaka. Tutakuwa tuna mambo machache ambayo tutashare kwa ajili ya kuhitimisha mwaka, lakini vile vile na namna ambavyo tunaweza tukauanza mwaka mwingine kwa viwango vya ubora. Ninamwamini Bwana kwa sababu tumekuja mahali hapa, muda wetu hautapotea, na mimi sijaweza kuacha mambo yangu yote ambayo yalikuwa yananizongazonga huku ili nije nikupotezea muda hapa. Kwa hiyo ninakusihi sana uwe na utulivu. Kama ulikuwa hujaja na mahali pa kuandika, ulijua tu tutavuka mwaka kwa kushangilia na kuimba peke yake, basi tumia hata note pad ya kwenye simu yako, utaandika kile ambacho tulikuwa tunajifunza. Ni kawaida ya wahandisi, unachukua note. Hauwezi ukakariri vitu vyote ukatoka hapa. Labda kama unataka ukasomea uandishi wa habari huko, unaweza ukaona kariri sana kiasi hicho, lakini waandishi tuna take note. So make sure you take note. Tutakuwa na mambo kadhaa ambayo tutakuwa tunaangalia kwa ajili ya kuhitimisha mwaka na kuanza mwaka. Tega masikio kwa makini, kwa sababu inaweza ikawa ni mwaka ambao ukawa ni mwanzo wa miaka mingine ambayo utakuwa ukiivuka ukiwa na viwango vya ubora. Basi kabla sijaendelea, na tumshukuru Mungu. Bwana Yesu, Mungu uliye mwaminifu, ninakushukuru. Asante kwa ajili ya nafasi hii nzuri ambayo Bwana umetupatia kujifunza neno lako. Bwana, hekima ambayo umeiweka kwenye neno lako ikatuhekimishe. Kila mmoja atakayesikia neno hili, e Bwana, lisiwe neno tu, bali likabebwe na nguvu za Roho wako, likalete mabadiliko na kutusababishia kupiga hatua katika maisha yetu. Katika jina la Yesu Kristo aliye hai, ninaomba na kuamini. Amen. Basi tutakuwa tunajifunza, tunaomba, tunajifunza, tunaomba, kwa sababu ni muda ambao tunahitimisha mwaka, lakini tunaanza mwaka mwingine. Tutakuwa na kichwa cha somo ni password 5. Tutakuwa tuna password 5 za kufanya mwaka mwepesi na bora. Tutakuwa tuna password 5 ambazo zitaweza kukusaidia kufanya mwaka unaokuja au miaka mingine itakayokuwa inakuja ikawa ni miepesi alafu ikawa ni bora. Kwa sababu moja ya kitu ambacho tunakutana nacho ndani ya siku 365 ni nyingi sana. Kuna ups and down nyingi, lakini namna gani unaweza ukazivuka hizo siku kwa uwepesi alafu na kwa ubora. Ndio haya ambayo tutakuwa tuna share, kwa sababu tunatarajia kadri miaka inavyoongezeka mtu kuna mambo yaongezeke kwenye maisha yako. Lakini kama miaka inaongezeka hakuna vinavyoongezeka kwenye maisha yako, kuna mambo ambayo tunajua hayajakaa sawa. Sasa tunataka kuona namna ambayo itakuwa ni nyepesi, inakusaidia wewe pamoja na wengine unaposherekea mwezi kama huu au mwaka unapomalizika kama huu, unafurahia. Ukiangalia hatua zako za mwaka 2025 unaweza ukajitofautisha ukasema mimi 2024 nilikuwa hapa, 2025 niko hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nisikilize kwa makini, kwa sababu ni passwords. Unajua bila password huwezi ukaingia hata ukalog in popote. Kwa these are passwords ambazo tutakuwa tuna share ili zitusaidie. Kitu cha kwanza cha kuzingatia ili mwaka wako uweze kuwa mwepesi ni shukrani kwa Mungu na kwa watu. Uwe mkweli. Mfano tu, kabla hatujaanza na Mungu, tuanze na watu. Mungu amekusaidia. Mwaka 2025 alikuinulia watu. Kuna watu wengine walikupa zawadi, kuna watu wengine walijitoa, walisimama na wewe, kuna watu wengine walikuombea, kuna watu wengine walilipa ada kwa ajili yako, waliacha kula vitu vizuri, walijitoa wakalipa ada kwa ajili yako. Kuna watu wamefanya mengi kukuhusu wewe, lakini leo nina uhakika ni Disemba 31, 2025 haujawapa hata neno la shukrani. Kwa jamani, ninawashukuru. Wewe unajisikiaje? Kwa mfano sasa hivi unafungua simu yako unaangalia, unakutana na neno la shukrani. Kwa Bwana kuna mtu anakushukuru kwamba Bwana 2025 umekuwa mtu bora kwangu, umenisaidia kwenye mambo 1 2 3. Unaweza ukajisikia vibaya. Kwa hiyo itakuwa ni namna ya kwanza. Kwanza unapofanya hivyo itakusaidia kuboresha mahusiano yako na wale watu na Mungu anaowapa. Yaani Mungu akikupa watu unawatunza. Sio kazi ya Mungu tena akikupa watu kuja kukutunzia. Ni sawa na kuwa ukishona nguo au kanunua nguo, kazi ya wale wenye duka ni kukuuzia nguo. Sasa ukitaka hadi waje wakufulie, utakuwa umefeli sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tunatarajia uwe na shukrani ili mwaka uende vizuri, mwaka utakaokuja na miaka mingine, anza tu kuwa na shukrani. Kwa sababu mtu mwenye shukrani ina maana anaonyesha amethamini kile kitu alichofanyiwa. Shukrani ni expression ya kuwa umeiona value ndani ya kitu. Mtu akikufanyia kitu ambacho kimekugusa moyo wako positively, response ya kwanza inayotoka kwako ni shukrani. Si unaona? Kwa kama Mungu amekusaidia, mtumishi wa Mungu alitangulia hapa, aliomba, aliongoza maombi kwa ajili ya shukrani, na ni jambo jema. Neno la Mungu linasema ni jambo jema kumshukuru Mungu. Ni neno jema kumshukuru Mungu. Kinyume chake ni neno ovu kuto kumshukuru Mungu. Na tunaishi katika kizazi ambacho kina ubinafsi mwingi na kilitabiriwa. Ukisoma katika Timotheo wa pili pale 3:1 na 2, ni kizazi kilitabiriwa, kusema watu watakuwa ni wabinafsi, watu wasio na shukrani, watu wasiopenda, yani wasiopenda wakwao, wakaidi, wapenda fedha. Kwa unakuta ni kizazi ambacho kimetabiriwa kitakuwa cha namna hiyo. Kwa kama upo kwenye kizazi hiki cha watu wasio na shukrani, lazima uwe makini kuhakikisha unachochea, unatumia extra effort kwa mtu wa shukrani. Kwa maana gani? Watu wenye shukrani ni wachache, ni wachache. Wengi ni punda, shukrani zao ni mateke. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wanafanyiwa wema, wanasubiri tu kulalamika. Mtu amelelewa, mfano amelelewa, anasubiri, amesoma, amepata labda kazi, baadaye anaanza kukumbuka, oh, mimi yule mama aliyekuwa ananilea ni mama wa kambo, alikuwa ananitesa sana. Kaambia mateso aliyokuwa anakufanyia ni yapi? Saa 11 anaambia amka ukaoshe vyombo, sijui ananitesa, ananitesa. Anasubiri amefanyaje? Amekuwa amefika mahali, lakini anasahau yule mama alikuwa anamtunza. Amekula ugali wa yule mama miaka yote hiyo, wamelipa ada kwa ajili ya kwake. Yeye anakumbuka ujinga wa kuosha vyombo ambao ilikuwa ni kazi ya kwake mwenyewe. Kwa maana tuko kwenye kizazi ambacho kina changamoto kubwa ya shukrani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sio tu kwa watu, lakini kwa Mungu vile vile. Tunapomshukuru Mungu, anasema ingieni nywani mwake kwa kushukuru. Kwa hiyo ni namna pekee ya kuonyesha thamani ya kwamba Mungu alichotufanyia tumekithamini, tumekipokea kwa shukrani, ndiyo inaonyesha tumethamini. Kwa kama unaona kuna jambo lolote 2025 ni la thamani kwenye maisha yako, ni lazima uitikie kwa mwitikio gani? Shukrani. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hii siwe mwisho 2025, iwe ni miaka mingine yote inayokuja. Hakikisha unakuwa mtu wa shukrani, unatathmini, unaangalia, unafikiria mambo mema kwa Bwana amenisaidia. Unajua kuna vitu ambavyo unaweza ukaviona ni vidogo sana, lakini mimi nikwambie inachukua mkono wa Mungu hata wewe kuchezesha kope za macho yako. Just the blinking of an eye, it is a grace of God. Yaani inachukua neema ya Mungu. Sasa tunaona fresh tunaweza fresh tukitaka ukakonyeza hata mara mbili mara tatu, lakini siku ikigoma hiyo, unaona vumbi zinaingia machoni direct, hata kuzuia nzi wakija wanaingia hapo, ndo utaelewa, kumbe hata hiki nilikuwa naona ni kidogo, kumbe kilistahili shukrani. Sasa usio watu kama yani ni wajinga peke yao wanaochelewa kuona kitu cha thamani, wanaanza kukithamini kitu mpaka kiondoke. Ndio maana unakuta mtu amefanyiwa wema na watu, anasubiri mpaka waondoke. Au ndio ule unafiki unaanza, mtu mpaka anasubiri amekufa ndio aanze kumsemea mambo mazuri. Wakati kama kweli ulikuwa unathamini mambo mazuri anayofanya, itakiwa naye ayasikie. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa lazima wapendwa wahandisi tujifunze ya kwamba tunapaswa kuchochea Mioyo ya shukrani. Tunapaswa kuchochea moyo wa shukrani. Nilisema Zaburi hapo ya 92 mstari wa kwanza anayosema ni neno jema kumshukuru Mungu. Ni neno jema kumshukuru Mungu. Ukisoma hapo Zaburi ya 92 mstari wa kwanza utaona namna ambavyo mzaburi anasisitiza kuhusu shukrani. Si tu kwamba anataka tuseme, lakini ni jambo jema ambalo linampendeza Mungu ya kwamba umshukuru. Unajua kuna watu wema kuliko wewe hawajamaliza mwaka. Kuna watu walikuwa wazuri kuliko wewe lakini hawajamaliza mwaka. Kuna watu walikuwa wanaomba kuliko wewe lakini hawajamaliza mwaka. Kuna watu ambao walikuwa na afya njema kuliko ya kwako lakini still hawajamaliza mwaka. Hawapo hapa pamoja na sisi leo. Kuna watu walikuwa wanapita hawana hili na lile, wanajua mambo yao yote ni shwari, lakini leo hii hawajamaliza mwaka. Tunarudi kwenye conclusion moja ya kwamba sio wenye nguvu washindao, sio wenye mbio wanaopata tuzo, lakini ni neema ya Mungu inayotuwezesha watu kufanya hayo mambo yote tunayoyaona. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa ukianza kutambua ya kwamba sijiwezeshi mwenyewe, nawezeshwa. Oh, kinachokuwezesha utaacha kukishukuru. Yaani mkono ambao unakubeba utaacha kushukuru. Mimi najua sifikii urefu wa feni, lakini kuna mkono unanibeba nafikia pale kwenye feni, alafu ninaanza kudharau, mimi hapa mbona fresh tu nashika feni. Inakuwa sio sawa. Inakuwa sio sawa. Yaani ni kiburi, ni neno baya, ni neno ovu. Yaani kama wewe hukumbuki kuwa na shukrani, wewe ni mwovu. Usije ukawa unajiuliza waovu wana sura gani, wakoje? Ni wewe usiye na shukrani. Ndio maana watu wasio na shukrani hata jamii haiwataki, hata jamii inawachukia. Kwa mpendwa, wewe mhandisi, hakikisha unachochea moyo wa shukrani katika mwaka wako wowote. Haijalishi umekutana na mambo magumu kiasi gani, ile tu ya kwamba uko hai ina maana ni tumaini ya kwamba kuna kitu kinaweza kubadilika. Ndio maana mhubiri anasema kitu kimoja, anasema ni heri mbwa aliye hai kuliko simba aliyekufa. Akiwa na maana gani? Hiyo nafasi ya kuwa hai peke yake ndio inaweza ikaleta mabadiliko ya mambo. Hata kama ulikuwa giant vipi, ukifa hauna manufaa tena. Unaona? Kwa hiyo nafasi ya kuwa hai sio kitu cha kukichukulia poa, sio kitu cha kukichukulia kwa wepesi. Hiyo nafasi ya kuwa mzima, uko unaendelea na masomo yako. Uko hapa leo tunamshukuru Mungu pamoja, tunahitimisha mwaka 2025. Sio kitu cha kukichukulia poa, ni jambo kubwa, ni jambo kubwa sana kumshukuru Mungu. Lakini sasa watu wengine hawaoni thamani ya jambo hili. Hawaoni, wanasubiri mpaka waumwe wakalazwe. Unajua ni nani alipaswa kumshukuru Mungu zaidi? Mtu aliyeumwa akalazwa akapona, na mtu ambaye ni mzima wakati wote. Nani alipaswa kumshukuru Mungu zaidi? Lakini tunafanya hivyo, tunasubiri tuumwe, twende hospitali tukatumie madawa ndio turudi. Kwa jamani, tunamshukuru Mungu, ninamshukuru Mungu aliniponya, nililazwa, nimewekwa drip sijui na nini. Kuna mwingine hapa Januari nao Disemba, haujui sindano mwilini mwako, haujui kidonge, mwingine labda ulipita mafua mafua tu, lakini mpaka leo uko safi. Lakini shukurani unasubiri mpaka uumwe ndio umshukuru Mungu. Hapana, wewe uliye mzima ukijua kitu cha thamani unapalilia. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukijua uzima wako ni neema, palilia, chochea, shukuru. Mimi Bwana nakushukuru. Kwa nini mimi sio chizi wa kuokota makopo barabarani? Au nadhani wale wamekosea sana? Lakini wewe uko hivyo ulivyo, neema ya Mungu inakuwezesha. Mshukuru Mungu. Shukuru Mungu. Shukuru Mungu kwa wazazi wako wapo. Wengine walitamani kuwaona wazazi wao waliondoka. Shukuru Mungu, wengine hata hiyo support ya wazazi haina. Shukuru Mungu, wengine hata ndugu zao wa damu wanafanyia mambo mabaya, lakini wewe una ndugu zako ambao mnaishi vizuri. Mshukuru Mungu. Sababu ni mamilioni za kumshukuru Mungu. Yaani hata ukitembea tu usijikwae ni sababu ya kumshukuru Mungu. Kwa sababu hata hatua moja hauwezi peke yako bila Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Yako mambo mengi tunatamani kuyaona yakitokea. Yakitokea tunaanza kufikiria mambo mengine badala ya kuanza kushukuru Kwa yale ambayo tunayaona Mungu anatusaidia. Tunapanga, yanatokea, tunamshukuru Mungu. Tunapiga hatua, haijalishi ni kubwa au ni ndogo, tunapaswa kufanyaje? Kumshukuru Mungu. Mtume Paulo anatuambia jambo moja katika Wathesalonike, anasema mshukuru kwa kila jambo. Kwa kila jambo linahitaji nini? Akisema kila jambo anamaanisha nini? Kila jambo. Yaani hujapata sababu ni kila jambo. Umelala umeamka ni kila jambo. Umefumbua macho asubuhi anaona ni kila jambo. Sababu wengine alifumbua alilala alipofumbua asubuhi amekuwa kipofu. Wewe kwako yanaona. Shukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa ukiwa mtu wa shukrani unavuta vitu vingi vya thamani kuendelea kubaki kwako. Yaani hata Mungu akikujalia watu ambao ni bora kwenye maisha yako, ambao wewe unaona kabisa sina chochote ambacho naweza nikawapa, sina chochote naweza nikawafurahisha, kuwa mtu wa shukrani. Yaani watu watambue. Yaani unajua kuna kitu unaweza kumfanyia mtu anakushukuru mpaka unatamani umfanyie zaidi, si ndio? Lakini wewe imagine umetoa kitu ambacho ni thamani yako ya mwisho. Umetoa kitu ambacho anasema ni mtu ametoa kama ni uhai, ametoa kama senti yake ya mwisho, alafu mtu anapokea anasema hii kitu si ungenipa kikubwa. Sema anajidai na 500 yake. Wewe hujui hata hiyo 500 inamaanisha nini kwa mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na shukrani inahitaji mambo makubwa, majumba, magorofa. No, shukrani inaanzia kwenye vitu vidogo sana. Aliye mwaminifu kuthamini vidogo ndiye anaanza kuthamini hata vikubwa. Usisubiri mtu asiyeweza kushukuru na kuthamini akipewa 500 hawezi kuthamini pia vile vile hata atakapopewa mamilioni. Still atakuwa analalamika. Akiona mamilioni anasema kwa nini asiwe mabilioni? Akifikia kwenye mabilioni anasema nataka trilioni. Kwa unakuta still bado anakuwa ni mtu wa lawama. Tuko kwenye kizazi cha watu wasio na shukrani. Kwa lazima uweke effort, weka bidii ya kuwa mtu wa shukrani. Dhamiria, haitakuwa vyepesi, lakini anza kujizoeza. Kwa sababu ni jambo jema kushukuru, jizoeze. Sema mimi nitakuwa ni mtu wa shukrani. Nachagua. Namshukuru mtu mpaka anajisikia vizuri. Yaani akikufanyia kitu, wewe ulikuwa uelewi, watu wamekufundisha. Shukuru. Watu mmefundishwa huko na walimu wa shule za msingi, wengine wapo mnawajua. Mkirudi likizo mnatembea tu kama hamwafahamu walimu wenu. Natembelea hata siku moja shule ya msingi watu wadogo zenu wale. Ambia jamani, mimi namshukuru Mungu nilisoma hapa, nilikaa hapa kama nyie. Unadhani watajisikia vibaya? Watajisikia vizuri sasa, kumbe wadada wakubwa kama hawa waliwahi kupita hapa. Wanajisikia kutiwa nguvu. Na hayo ndiyo maisha ambayo tumepewa kuyaishia sisi waamini, kwa sisi ili miaka yetu iendelee kuwa na matokeo ni ule uwezo ambao tunaweza kuendelea kuyagusa na kuyabariki maisha ya watu wengine. Hatuishi kwa uchoyo wa kuishi ubinafsi wa sisi wenyewe. Ukiona kila kitu unachowaza ni mimi, ni mimi, ni mimi, ni mimi, unakuwa unakosea. Kwa sababu nimesema tutakuwa tunaenda jambo moja kabla tujaenda lingine, tunamuomba Mungu kwa sababu ni mwisho wa mwaka. Tunamshukuru Mungu sasa hivi simama, kwa sababu wengine sasa naona wanaanza kulala. Tunamshukuru Mungu. Wewe angalia sababu kadhaa. Nimekwambia kuna sababu mamilioni za kumshukuru Mungu. Hata zingine ambazo unaziona sio nzito kiivo. Hizo hizo na hiyo huo wepesi wake wa kiivo. Mshukuru Mungu kwa ajili ya hizo hizo. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ni challenge na kuachia kwenye mwaka mpya 2026, anza kuwa mtu wa shukrani. Washukuru watu waliokutendea vema. Washukuru watu ambao hawajakudhuru. Washukuru watu ambao umepita mikononi mwao, hata umekuwa uko salama. Mshukuru, yani washukuru. Washukuru, watu watashangaa. Yaani ndio maana sio kitu chepesi. Yesu aliwaponya watu wenye ukoma 10, lakini mtu mmoja peke yake ndio aliyekumbuka kurudi kumshukuru Mungu. Wengine waliona walikuwa na ukoma, yani ni maajabu jamani, tulikuwa tunatembea hivi tu. Yaani ndio tumepona, yani ndio hivyo. Ngoja nikamuonyeshe mke wangu, anawahi nyumbani. Anaacha kwa kuna kitu kimesababisha nikapona. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa wapendwa, tujitahidi kwa watu wa shukrani. Hiyo wekea mkakati kabisa. Kama utaandika mahali, jiahidie mwenyewe kwa 2026 na miaka mingine, ili niweze kufanya iwe myepesi na bora, lazima niwe mtu wa shukrani. Haitaanza na mtu mwingine kukushukuru, itaanza na wewe kwanza kuwashukuru wengine, ndipo ambapo utajikuta unavuta kwenye maisha yako watu wa aina ya kwako. Kwa nini? Kwa sababu sumaku hunasa vitu vyenye asili Ya chuma. Ukiweka sumaku kwenye mchanga inavuta vitu vya asili ya chuma peke yake. Kwa na wewe ukiwa mtu wa shukrani utajikuta kwenye maisha yako umeanza kuzungukwa na watu wenye shukrani. Kwa sababu gani? You attract yourself. Yaani tabia zako zinawavutia watu wa aina yako. Ukiwa na majamaa ambao ni makaidi hayashukuru Mungu, ukiambatana nayo yanaona ni kero, yani ukiyashukuru yanaanza kuchukia. Kwa unajikuta baadaye yana repel, yanakukimbia. Hiyo inarudi kwenye zile kanuni kuwa tofauti. Sasa hii inakuwa kinyume na zile kanuni. Huku like charge zina attract kwenye maisha, lakini wakati kwenye physics like charge zina repel, huku zina attract. Kwa watu mnaofanana mnavutana, mnajikuta mnakuwa na mtazamo mmoja. Basi inua sauti yako, mshukuru Mungu. Mimi sijui Mungu amekufanyia nini mwaka 2025. Wengine mliumwa mkapona, wengine mlipitia changamoto, wengine walipatwa sapu wakaja wakachomoa, wengine wamepitia mambo mengi sana, wengine walishikwa waliambiwa hautarudi hapa chuoni, lakini wamerudi. Kwa unakuta ni jambo jema kumshukuru Mungu. Shukuru Mungu, inua tu sauti yako, usisubiri mimi nikwambie. Wewe inua sauti yako unapoona chochote kipo cha kumshukuru Mungu, mshukuru Mungu. Mwambie Bwana asante, mwambie Bwana asante kwa ajili ya hatua aliyokupa. Hata umefika chuo hapa ni neema ya Mungu. Mwambie Bwana ninakushukuru, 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 ninakushukuru Bwana, ninakushukuru Bwana. Walinisukuma sana ili nianguke, lakini Bwana umenisaidia. Baba, ninakushukuru. Inua sauti yako, mwambie Bwana, mwambie Bwana ninakushukuru. Anasikia, anasikia. Mwambie Bwana, Bwana, Bwana ninakushukuru. Mwambie Bwana ninakushukuru kwa nafasi ya kuwa DIT. Mwambie Bwana ninakushukuru. Mwambie Bwana ninakushukuru. Bwana ninakushukuru kwa kozi ninayoisoma. Wengine wameretake, wengine wamedisco, wengine wamepata changamoto mbalimbali, lakini sio kwangu. Kwa nini sio mimi? Baba ninakushukuru. Baba ninakushukuru. Inua sauti yako, mwambie Baba asante, asante huko ulikotokea. Mwambie Bwana asante kwa ajili ya wazazi wako. Mwambie Bwana asante kwa ajili ya hatua mbalimbali anazokuachia. Mwambie Bwana, inua sauti yako, usimwogope mtu. Uko mbele za Bwana, hauko mbele ya JCCF, hauko mbele ya mtu yoyote, uko mbele ya Bwana. Shukuru Bwana, shukuru Bwana. Hii ndio namna pekee nzuri ya kuhitimisha mwaka 2025. Ndio mwaka mzuri utahitimisha kwa ubora mwaka 2025 kwa shukurani. Mwingie nyumbani mwa Bwana kwa kushukuru. Mwambie Bwana asante, mwambie Bwana asante, mwambie Bwana asante. Mwinulie Bwana shukurani, inua shukurani yako. Bwana anataka maneno hayo hayo ya kwako kidogo, mwambie asante kwa lugha unayoweza. Kama unataka kumwambia kwa lugha ya kikwenu, mwambie Bwana asante, mwambie Bwana asante, mwambie Bwana asante. Ukiwa kama mimi mtu wa Mbeya, mwambie Yesu ndaga, mwambie, mwambie, anasikia hata kwa lugha yako ya nyumbani. Mwambie Yesu asante, mwambie Yesu asante. Oh Lord, oh Lord, oh Lord, your son is so grateful, is so grateful, is so grateful. Oh Lord, oh Lord, I'm grateful for this moment. Even I'm standing on now, oh Lord, I'm not better than others, but Father, thank you for this grace. Thank you for this grace. Thank you for this grace. Father, Father, thank you. Father, thank you. Mungu mwenye nguvu, ninakushukuru. Asante kwa ajili ya watoto wako hawa. Asante kwa ajili ya maisha yao. Asante kwa ajili ya maisha yao. Asante kwa ajili ya uzima. Asante kwa ajili ya hatua mbalimbali ulizowapitisha. Baba, umewapitisha kwenye mengi, umewavusha kwenye mengi. Bwana, tungeamua kusema maneno yasingetosha, tungeamua kuandika karatasi zisingetosha. Yesu, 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 tunakushukuru, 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 tunakushukuru. Omba, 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 omba. Mwaka ndo uko mwisho, haitajirudia tarehe kama ya leo. Sema neno la shukrani, sema neno la shukrani, sema neno la shukrani, sema neno la shukrani. Kwa maneno machache Mungu anasikia, kwa maneno mengi Mungu anasikia, kwa maneno unayoweza kusema, mwambie Bwana asante. Ndugu zangu, napiga mziki, mshukuru Bwana, endelea kumshukuru Bwana, endelea kumwambia Bwana asante, kwa sababu mbele za Bwana tunasimama mmoja mmoja, kila mtu kwa nafsi yake. Bwana anasema mshukuru kwa ajili ya watu wa C2. No, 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 no. Bwana anasikia sauti yako wewe, anasikia shukrani yako wewe. Mwambie Bwana nakushukuru, mwambie Bwana nakushukuru. 2025 was not an easy year, mpaka tukaiona Disemba 2025 ilikuwa nyepesi. Naona watu wamekufa na risasi, naona watu wamepigwa mabomu, naona watu wameungamizwa, wengine hawakuwa na hatia, damu zao zimemwagika, lakini wewe ni mzima. Shukuru Bwana, shukuru Bwana.
Sahihi ambao umejipa kuwepo ibadani leo. Baba asante, Baba asante, Baba asante, Baba asante, Baba asante. Hakuna namna ambayo ningeweza kulipa jambo lolote, lakini Bwana ninakushukuru, Bwana ninakushukuru, Bwana ninakushukuru, Bwana ninakushukuru. Mungu mwenye nguvu ninakushukuru. Baba, pokea sifa, pokea sifa za mioyo yetu, pokea shukrani za mioyo yetu. Tunakushukuru Mungu uliye mwaminifu, tunakushukuru Mungu mwenye nguvu, tunakushukuru Baba yetu, tunakushukuru Mungu uliye mweza, tunakushukuru Bwana mkuu, tunakushukuru Mungu mwenye uwezo. Asante Yesu, asante Yesu. Ni mkono wako tu, imechukua mkono wako kuwepo mahali hapa, imechukua nguvu zako kuwepo mahali hapa. Baba asante, asante, asante. Unastahili Yesu. Tunaungana na malaika, tunaungana na wazee 24, tunaungana na wenye uhai wanne, tunasema Baba asante kwa sababu unastahili. Asante kwa sababu umetupa nafasi. Asante kwa kuniumba nikawa hivi nilivyo. Baba asante kwa sababu umenipa nafasi ya kuwepo. Thank you Jesus. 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 Oh, thank you. Oh, yes. Bwana Yesu asifiwe. Yes, Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukaketi, tunaendelea na jambo la pili. Tuambia leo tutakuwa tunajifunza, tunaomba, tunajifunza kitu, tunaomba. Yaani hapa tulikuwa tunaanzisha tu mtaji wa shukrani. Kifika bwenini, kifika mwaka 2026, endelea kumshukuru Bwana. Endelea kuwa na moyo wa shukrani. Endelea kupalilia mbegu ya kushukuru. Endelea kuendelea na hivyo hivyo kushukuru. Maisha yako yote ni neno jema. Mungu anapenda, hachoki na shukrani. Kwa hiyo ni neno jema kumshukuru Bwana. Ni neno jema kumshukuru Bwana. Chochea moyo wa shukrani. Utaona vitu vikubwa vikija kwenye maisha yako. Utaona fursa nyingi zikija kwenye maisha yako. Kwa sababu gani? Umekuwa ni mtu wa shukrani. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ni password ya kwanza ambayo itakusaidia unapomaliza mwaka. Unakuwa yani unauanza au unaumaliza mwaka kwa wepesi, lakini unakuwa bora kwa sababu utajisikia vizuri. Unajua ukiwafanya wengine wajisikie vizuri, automatic unajisikia vizuri. Unajua tabasamu linaambukizwa, eh? Unajua tabasamu linaambukizwa. Au amini? Ndio jirani yako afu smile. Mwangalie tu machoni, smile. Unaona? Kwa yani vitu vinaambukizwa, vitu kama hivyo, vitu vizuri. Ukiwafanya wengine wafurahi na wewe unafurahi. Lakini jamani, nikikuangalia nimekunja ndita. Mwenyewe unajikuta unakunja ndita, unajua hapa hatari hatari. Unaona? Kwa lazima ujipange kwa mtu wa shukrani. Watengenezee wengine. Wengine hata yani wengine wanaanza kusema tunapenda namna unaishi. Tunapenda namna unashukuru. Yaani wanaanza kukuita atuwakilisha dada fulani amshukuru hata lecture ametufundisha vizuri. Kwa sababu gani? Moyo wa shukrani. Bwana Yesu asifiwe sana. Shukrani sio maneno matupu tu, kwa sababu unaweza kusema tu asante. Moyo wa shukrani kutoka ndani. Unashukuru kutoka ndani. Unasema asante ukimaanisha asante. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Akikushukuru mtu kutoka ndani, mwenyewe unasikia. Maneno ni yale yale. Hakuna makubwa kuliko asante, lakini mtu akikushukuru kutoka ndani, unasikia, unaelewa. You feel it. Lakini mwingine akisema asante kavu tu ikatoka mdomoni, unaijua hii ni ya mdomoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa jifunze kumshukuru Mungu, tafakari ukuu wa Mungu, tafakari uwezo wa Mungu, alafu kaa chini mshukuru. Kaa chini mshukuru. Hata kama utakuwa unaona room kwako watu wanakusumbua wako wengi, fanya tu kama unatembea tembea, weka na tu earphone. Watu wanasema huyu dada anapenda kusikiliza muziki, huyu kaka anapenda kusikiliza muziki, kumbe weka tu phone twako. Lakini unasema Mungu nakushukuru, Mungu nakushukuru, natembea kwa DIT kuna watu waliwahi kwa disco lakini mimi nipo. Mungu nakushukuru, Mungu nakushukuru. Kuna kipindi wengine tumekamatwa na supplementary. Watu wanasema watu hapa wana disco, mwalimu huyo ajiaje akikushika, unasema Mungu ataondoka wote lakini siondoki mimi. Bwana nakushukuru kwa sababu ulinipa nafasi kuweko DIT. Niko kwa makusudi yako nakushukuru. Unakuta mwisho wa siku Bwana anageuza yale mambo yanakuwa mteremko. Anasema huu wapi mlima mkubwa unakuwa tambarare. Mungu amewahi kuwashindia wana wa Israeli vita sababu ya shukrani. Yaani wewe imagine nchi inaenda kupigana na nchi nyingine, alafu majeshi yamejipanga, alafu maelekezo yanatoka, watu wa sifa waanze mbele. Watu wa kusema maneno ya kumshukuru Mungu ndio waanze mbele. Wanatembea wanaenda vitani, watu wako na ngoma mbele, wengine wanaendelea kupiga drums, wanamshukuru Mungu, wanaenda vitani. Alafu upande wa pili kuna watu wamejipanga na silaha na nini, alafu Bwana anawashindia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa cultivate shukrani. Cultivate shukrani. Kwa kufanya hivyo Utajikuta unazidi kuona mambo makubwa ambayo hata kabla ulikuwa huyaoni. Muda wetu unakimbia sana. Twende jambo la pili au password namba 2 ambayo itakusaidia kufanya mwaka mwepesi na bora. Jambo la pili, tathmini mwenendo wako wa mwaka huo au mwaka husika. Tathmini mwenendo wako katika mwaka huo. Neno la Mungu linasema angalieni mnavyoenenda. Angalia mwaka 2025 umeendaje? Angalia umeendaje, umefanyaje toka Januari mpaka sasa ni Disemba. Mambo yako yalikuwaje? Maisha yako yalikuwaje? Yalikuwa na mpangilio au ilikuwa ni sababu tu umeamka basi unaishi? Angalia, kaa chini, tathmini. Kwa sababu mtu yoyote asiyekuwa na tathmini, asipokuwa anafanya tafakari na kujua wapi alipotoka, hawezi kujua wapi anapokwenda. Kwa lazima ukae chini, angalia nimetokea hapa 2025, nimefikia hapa. Sio tu kuhama mwaka wa kitaaluma, angalia kwenye maisha yako binafsi, vitu gani umejifunza, kaa chini, angalia mambo gani umeyapata mwaka 2025. Angalia mwaka uliopita ulipata mambo gani, mwaka 2026 unataka nini? Tathmini, hiyo tathmini ndio inayozaa kuona mbele. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuangalia sana, angalia malengo uliyoyaweka. Angalia malengo ambayo uliyaweka ya mwaka ya Januari. Usiingie 2026 bila kutathmini malengo uliyoyaweka Januari. Kwa sababu unakuta unaingia tu unaanza, niliandika tu Mungu anisaidie kwenye masomo. No. Anza kama ulikuwa huna malengo, kakae chini, ukirudi kwenye huko hostel kwako andika malengo. Malengo yanaandikwa, yanakuwa sehemu ambapo unaweza ukayaona. Baadaye ukiona limekaa vizuri, limetiki, unatiki. Nasema Mungu amenisaidia kwenye jambo hili, nimeliona likikamilika. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwa sababu ulipanga malengo, ndio inayokukusaidia kuja kuwa baadaye na moyo wa kumshukuru Mungu, kwa sababu Mungu nilipanga ABC yamekuwa ABC. Lakini kama hukupanga, maisha yako yanakuwa ni ajali, kwa sababu lolote linalotokea bila kupangwa ni ajali. What is accident? Accident is unplanned event. Ukifaulu bila kupanga ni nini? Ni ajali. Ulipangiwa ufeli upate supplementary kabisa. Kwa sababu kupanga kufaulu. Unapataje ajali kila mwaka kwenye masomo? Yaani unapata tu ajali za kufaulu, umepata ajali ya kufaulu. Panga ili ufaulu. Watu wanapanga kufaulu, wanaweka mikakati, wanajua njia gani tutapita. Sasa mtu wa ajali ndio wale wa viduche kule, kwa sababu yeye wenyewe wanaogopa tu ajali. Wakifika kule wanataka simu, wanataka watu wa kuweka vijiji vya jamaa, kwa sababu hawakuwa na mikakati yoyote. Lakini wewe uliyepanga, matokeo kwako yanakuwa sio ya kushtukiza, yanakuwa ni mchakato, kwa sababu unajua jambo hili linahitaji mchakato, linahitaji kufanya vizuri, utajua njia za kufanya. Lakini kama hujapanga unasema hakikisha unafaulu kwa njia yoyote ile. Wewe ni shetani. Yaani unafaulu kwa njia yoyote ile, wakati njia zimewekwa wazi, zipo, unatakiwa usome kwa bidii, mwisho wa siku ufaulu. Wanasema nafaulu kwa njia yoyote ile. Alafu wanaosema kwa njia yoyote ile wanamaanisha zile za uongo. Kozi, usifuatane na watu wa namna hiyo. Tathmini mwaka wako, kaa chini, tafakari, jikague. Jikague namna ambapo ulipungua, jikague namna ambavyo ulikuwa unaenenda, jikague namna ambavyo ulikuwa unatumia muda. Kuna watu, ili tujue wewe mhandisi umekuwa kweli unakomaa, unauelekea uinjinia ambao unausomea, ni namna ambayo unathamini muda. Unathamini muda. Tukisema ibadani saa 1:30 ni saa 1:30. Sianze kusema saa 1:30 ya Kiswahili ya Waswahili ni saa 3. Sasa wewe ndio unayekuja kuleta standard nyingine. Usiseme Waswahili, waache Waswahili na mambo yao. Wewe lete standard ya kwako. Be on time. Kwa nini kinashindikana? Nini kinashindikana kwanza kuwa na ratiba zako mapema? Yaani hakikisha. Ndio maana nasema watu wengi wanaishi maisha yao kiajali ajali. Analala hajui kesho atafanya nini. Analala hajui kesho anapaswa kukabiliana na mambo gani. Huyo mtu ataheshimu vipi muda? Akiamka saa 2 kwake fresh, nashukuru Mungu. Lakini ukiwa na mipango mikakati, unajua morning glory ndio kitu cha kwanza naanza nacho. Nikiamka na set alarm. Nitaamka saa 11, sijui nitaweka usafi wangu binafsi saa 11:30 nitakuwepo hapa. Sisi zamani tulikuwa tunakuwepo hapa, unaomba hata nusu saa, baadaye ndio unaenda kuendelea na ratiba zako zingine na kupata chai na nini. Kwa sababu gani? Hiyo inatusaidia kuendelea kuweka ratiba zako vizuri. Hakikisha una ratiba. Wewe ni mhandisi, wewe ni msomi. Usizani kuwa kuna mtu anakuja kukushikia kengele, kukupiga kwa lazima uwe na ratiba zako. Chuoni hatuna kengele.
Lazima mwenyewe uanze kujiwekea kengele yako. Lazima uanze kujidhibiti mwenyewe. Lazima uanze kuweka ratiba ili mwaka uwe bora. Jiwekee udhibiti wa kwako mwenyewe, weka ratiba. Hakikisha kabla hujalala tafuta diary kama hii. Wala sio hela nyingi, vipo na vidogo. Tafuta diary nzuri ya mwaka 2026. Humu unaandika ratiba yako ya kila siku. Alafu baadaye utajikuta unajua muda gani umepoteza. Utaanza kujua kuna kitu nitakiwa kufanya muda fulani fulani, lakini mimi nililala. Lazima nifidie hiki kitu hakipaswi kulala. Unafanya. Kwa unajikuta unaokoa wakati. Tunasema hivi, 2026 make every minute count. Yaani hakikisha kila dakika yako inahesabika kwa kitu fulani cha ubora. Usiseme tu niko napoteza muda. Watu tunautafuta muda. Wewe usipoteze, ongeza thamani, weka value kwenye muda. Usipoteze muda. Hakikisha muda wako unauheshimu. Yaani hiyo itakusaidia. Muda ni maisha. Yaani ukipoteza muda ndio umepoteza maisha. Tarehe 20 hadi 31 mwezi wa 12 2025 hivi ndio imetoka. Yaani ndio imetoka kwenye kalenda za dunia, haitakuja kujirudia tena. Kwa kama muda ni wa thamani kiasi hicho, alafu unaupoteza. Wanasema bora ukapoteza fedha unaweza ukazitafuta ukapata. Lakini ukipoteza muda hauwezi ukaupata tena. Na ndio maana kwa sababu muda ni wa thamani sana, Mungu ameamua kutupa watu wote sawa, alafu bure. Wote tumepewa masaa 24. Wewe maamuzi yako katika kuyatumia hayo masaa yako 24, you spend it anyhow, matokeo yako na yenyewe yatakuwa anyhow. Lakini ukianza kuwa na mkakati, ndugu yangu first year, miaka sio mingi na sisi tuliwahi kuwa first year kama wewe. Lakini saa hizi tulishatoka. Kwa unakuta hata wewe mwenyewe lazima ujue wazi ya kwamba utaondoka. Kwa yasiwe kama ajali kuja kwako. Jipange kimkakati. Mwaka huu nafanya hiki, nafanya hiki, nafanya hiki. Weka tathmini zako kwa namna hiyo. Itakusaidia sana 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 kuhakikisha miaka yako inakuwa kwa ubora, kwa sababu bila kuwa na tathmini yoyote unajikuta unakwama. Ndio maana wanasema hata kwenye ulimwengu wa biashara, kama yani muuzaji au mfanyabiashara hafanyi tathmini, mali yake anakuta imeisha, amekula mpaka mtaji. Mali bila daftari inaisha bila habari. Kwa na wewe muda wako bila mpango maalum wa matumizi ya muda unapotea. Ukisikia kuna game unakimbilia. Bwana kuna game sijui UEFA upo. Unasikia sijui kuna nini upo. Alafu akiongezi thamani yoyote, wewe unaishi maisha yako kwa kujiburudisha. Yaani wewe tunajisikia raha, baadaye ukijisikia raha umepoteza maisha yako. Yaani wewe tukitaka kujua wewe ni nani, tunaangalia, yaani nisema nionyeshe mambo unayotumia muda kwayo, alafu mimi nitakwambia wewe ni nani. Sitaji hata wewe uniambie sana, ila kama unatumia muda wako kwenye maombi, automatic tutakujua kama nani? Mwombaji. Wewe unafanya yani muda, hakikisha muda wako wekeza kwenye muda. Usitumie tu muda, wekeza kwenye muda, kwa sababu mwisho wa siku muda wako unaotumia utakuletea matokeo. Kama hautawekeza kwenye muda, basi matokeo ya kwako yatakuwa mabaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Natamani katika mwaka 2026 kama msomi, mimi naamini wasomi hawahitaji kuambiwa sana ili wasikie. Wasomi tunaamshana. Yaani nakushtua tu, bwana, anza kufanya hiki, fanya hiki, fanya hiki. Utauona mwaka wako ukiwa bora, alafu ukawa mwepesi. Yaani unakuwa unateleza namna hii. Maisha tunayoyaishi ni mepesi tukiamua kuyaishi kwa namna ngumu. Lakini maisha ni magumu tukiamua kuyaishi kwa namna nyepesi. Yaani mfano, ukiona mtu anaishi kwa wepesi anyhow, rahisi sana. Anaamka muda anaotaka, analala muda anaotaka, anaangalia movie anavyotaka, yani anyhow. Maisha yake yanakuwa ni mepesi, si ndio? Lakini matokeo yake yanakuja kuwa magumu. Lakini kuna mtu ambaye anaamua kuyaishi maisha yake kwa namna ngumu. Ndio kama hiyo sasa, anaweka ratiba, anajua saa ngapi nitakiwa niamke, anafanya 1 2 3 1 2 3, saa ngapi nitakiwa nilale, bila muda huu kufika silali, nitahakikisha nimefanya hiki, nimesoma neno, sijui nimefanya nini, nimesoma mambo ya darasani, nina ratiba zangu. Yuko strict kwenye timetable zake. Maisha yake yanakuwa ni magumu, si ndio?
Lakini mwisho wa siku end product inakuwa nyepesi. Glorious. Kwa jifunze ukitoka hapa. Pangilia, amua kwanza kuyaishi maisha yako kwa namna ngumu. Alafu matokeo yatakuwa mepesi kwa sababu baadaye mwili unazoea ile nidhamu, kishaanza kujijengea nidhamu kwa naamka saa ngapi, nalala saa ngapi, nafanya bado umeanza kujicondition. Unaanza kujikuta vitu vinaenda. Usipofanya tena vile vitu vya maana, mwili tena unakudai uvifanye. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kama ukajizoeza utasema tu mwili ukisema umechoka, kwa kweli tumechoka, tulale. Pyu. Maisha sio mepesi ndugu zangu. Ukijikuta unapenda kulala, jiambie tu kuna nafasi itakuja ambayo utalala sana. Yaani huko kuna watu huko kaburini, yani ndio watu wanalala, yani hata hamna anayewasumbua. Yaani wanalala asubuhi mpaka jioni, hata wanasema bwana unywe chai, hamna. Wanaendelea kulala hadi kesho wanaamka wamelala tena. Kesho kutwa tena wamelala. Kwa huko watu ndio wanalala sana. Kwa najiambia mimi nitalala sana huko nikifika kaburini, lakini saizi ngoja nipambane, nipige kazi. Nihakikishe mambo yanatokea angalau kwa muda kidogo ambao Mungu ananipa kuwepo duniani, nihakikishe mambo fulani yanatokea. Unajua ndugu yangu mhandisi, maisha tumewekwa duniani kuyafanya bora kuliko tulivyoyakuta. Yaani mahali ambapo wewe umezaliwa, hakikisha unapafanya kuwa bora kuliko ulivyopakuta. Sio wewe umepita mahali bado maisha yanabaki vile vile, inakuwa haina maana ya wewe kuwepo. Na Mungu anaachilia masuluhisho ndani ya watu. Kwa alikuleta wewe, hakuona usemi watu mbona wako wengi tu. Kila mmoja ana kitu cha kwake, kila mmoja ana ladha yake. Ndio maana akija mwingine hapa akaongea naye ana ladha yake. Akija mwingine naye akafanya ana ladha yake. Kwa hiyo ladha yako yalete maisha kuwa bora. Kwa hiyo hiyo ladha yako. Usiseme tu mimi sina chochote. Hata ukiwa na talanta moja na wewe una nini? Una talanta. Kikubwa ni kuwa na talanta. Ndio maana anasema yani anasema aliyepewa vingi anadaiwa vingi, lakini anasema hata asiye na kuna mahali anasema hata asiye na kitu alicho nacho kidogo nacho atafanyaje? Atanyang'anywa, atapewa aliye nacho kikubwa, kwa sababu kila mtu ana kitu. Kwa hicho kitu kilicho ndani yako usikubali ukaondoka haujakiachilia kwa dunia yako. Jitafute kujua. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kuruhusu ukimwona jirani yako analala mfinye. Yaani hatuwezi tukawa tunaongea hapa sisi tunaongea mambo ya msingi alafu jirani yako analala unamwacha. Ni roho ya namna gani hiyo? Alafu akilalamika muite atapita huku mbele. Yaani ukimwona tu analala mfinye. Hiyo itakuwa jambo zuri. Kuhakikisha unafanya tathmini ndugu yangu. Ufunuo, kitabu cha Ufunuo sura ya 2 na ule mstari wa 5. Ukisoma anasema kumbuka ni wapi ulipoanguka ukatubu. Uyafanye yale matendo ya kwanza. Kwa kumbuka ni wapi ulipoanguka. Kumbuka ni wapi mwaka 2025 uliteleza, ulipoacha kufuata ratiba zako, ulipoacha kusema. Kumbuka, anaposema ukatubu sio uje hapa tukuombee. Ukatubu ina maana ugeuke, uache njia uliyokuwa unaiendea, uendee njia sahihi. Ulikuwa umeishi bila malengo, 2025 imepita, usiishi tena kwa mtindo huo 2026. Nao weka malengo, anza kuyaishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kumbuka ni wapi ulipoangukia ili utubu ugeuke. Kama ulikuwa unakuja ibada vizuri, unakuja maombi vizuri, sasa unaanza kusingizia oh, ratiba ziko nyingi. Tubu, geuka, rudi kwenye msingi. Hiyo itakusaidia. Lakini vile vile ukisoma Efeso 5:15, kitabu cha Efeso 5:15 anasema jiangalieni jinsi mnavyonenda, msiwe kama watu wasio na hekima. Kwa msiwe kama watu wasio na hekima. Angalia namna unavyoenenda. Enenda kwa ustahivu, enenda kwa umakini, ukiukomboa wakati. Tuko kwenye dhamani hizi za uovu. Just imagine mtu anakaa kwenye social media, amekaa TikTok, anakaa masaa matatu, anaangalia watu wanacheka, anaangalia wengine wamejipaka majivu, anaangalia sijui wengine wamefanya nini. Anatumia masaa matatu. Tumesema muda unaowekeza kwenye kitu unakuwa ni wewe. Sasa wewe umewekeza masaa yako zaidi ya matatu kila siku, kila siku unawekeza, unaangalia watu wengine wanaigiza kama vichaa, sijui wamejipaka mavumbi, wanatembea barabarani na viboksa, wanaigiza, wanatembea barabarani. Wewe unaangalia hao kila siku, kila siku, kila siku. Ina maana mwisho wa siku unataka kuwa kama wao. Kwa maana unaanza kujikuta leo unataka kuvaa uchi hivi. Sasa mbona kama zina mambo yananichanganya. Kwa Hakikisha, angalia unatumia muda vile kwenye yale unayoyataka tu. Tuna muda mchache sana ujue. Mambo ni mengi, muda ni mchache. Kuhakikisha unatumia muda wako kwenye mambo yale tu unayoyataka. Tuna mambo mengi ya kufanya. Mengi sana. Yaani utagundua ukiondoka shuleni au ukaondoka hapa chuoni, ndio utagundua kuna mambo kibao utakiwa uyafanye mapema ukiwa hapa. Kuna watu wengine unatakiwa uanze kuongea nao vizuri ukiwa hapa. Baadaye ukitoka huko unakuja kugundua kumbe kuna watu sikuongea nao namna hii wangenifaa. Hapa una fursa ya kukutana na kila kozi wapo. Wengine watakuja kukufaa hata kutengenezea gari yako baadaye, lakini wewe saizi unasema mimi niko busy na wenzangu tu wa multimedia. Sawa. Endelea na multimedia yako. Itafika kipindi ambapo utamhitaji mtu wa civil, hata kupata ramani tu hakuna discount, utapata ramani kwa bei kali kwa sababu hauna wenzio ambao unafahamiana nao. Unajua kufahamiana na watu, relationship ni ufunguo mzuri eh? Mtu anajua mpendwa anajenga, anaanza Bwana akubariki kwanza, anaanza Bwana akubariki mtumishi. Umeamua kujenga, baba nataka ramani. Kaambia baba wewe utalipa nusu bei. Unaona mahusiano yameshakuokoa, umepata hata ramani ya nyumba yako kwa nusu bei, bila kuwa na mahusiano mazuri na watu ambao utakiwa ujenge nao ukiwa chuoni, habari yako imekwisha. Kwa mambo mengine ukiyafanya mapema saa hizi yatakusaidia kuweka maisha yako yanayokuja kwenye ubora. Kwa mwaka wako ili uwe na thamani na ubora, kwanza hakikisha unakuwa ni mtu wa shukrani. Pili, hakikisha unatathmini. Kuhakikisha namna unatathmini. Wenenda kama wenye hekima, usienende kama wajinga. Yaani kataa. Kweli msomi, mhandisi, injinia mtarajiwa. Unaenenda kama mjinga, unaenenda kama asiye na akili. Mimi nakataa. Leo inauma sana. Yaani kabisa, yaani ni dharau kubwa sana. Unaenenda sasa na standard 7 lima. Yaani unaenenda tu hivyo hivyo yani. Na wewe unasema tu bora liende, tu bora tunaamka. Sasa thamani ya elimu yako iko wapi? Mhandisi, hakikisha unaboresha. Boresha kitu. Umefika university bwana. Unasikia vitu kama hivi, boresha. Hata ukirudi mtaani siku na kadiary nao umeandika mambo yako ya siku. Watu wanasema hapo kwa kitabu na nini humo? Hii ni diary bwana, ina ratiba zangu za siku. Watu bwana twende tutoke. Bwana nina ratiba nyingine, nina ratiba fulani, saa ngapi saa ngapi nafanya nini? Watu wanaanza kukuheshimu na huyu bwana sio mtu wa polepole. Lakini wakaona tu wewe twende, haya. Jioni na huku twende haya. Watu wanakudharau. Yaani moja ya kitu kinaleta dharau kwenye maisha kama hujui ni upatikanaji rahisi. Yaani mtu ambaye anapatikana muda wote. Watu wanakudharau. Mtu anakuja tu wao. Mwanangu wewe maisha ya kwenda Kariakoo twende. Poa. Mwanangu nimebadilisha, nataka kuna mjomba wangu Mikocheni tukamtembelee. Haya. Unakuwa huna thamani yoyote. Lakini siku mtu anajua huyu ni mtata, anaheshimu muda wake. Anajua kuna muda atakuwa ibadani, mtu akikuja kufuata fuata bana tutoke. Bwana sitoki na ratiba 1 2 3. Mtu anaogopa. Kumbe wenzangu wanaishi wana ratiba zao. Nakusaidia, mwisho wa siku naepuka mambo mengi. Kwa nakwambia hivi sio kwa nakudharau. Na kuheshimu, yaani na kuheshimu sana, ndio maana nakuchangamotisha ili at least ukitoka nenda fanya kitu. Badilisha namna ambavyo umezoea kuishi. Umeishi kwa namna hiyo hiyo miaka 20 na wengine unaitafuta 30 na unaishi kwa namna hiyo hiyo tu. Wewe unavukaga miaka tu hivyo hivyo. Jaribu sasa mwaka 2026. Ishi hata kwa namna nyingine ngumu sasa. Ishi kwa namna nyingine hata tofauti sasa. Angalia, je, utapata matokeo yale yale? Weka ladha nyingine sasa tuone. Watu tunapenda vitu vipya bwana. Jaribu kitu kingine kipya tofauti. Tofauti na unavyofanyaga tu miaka yote. Jaribu sema ngoja na mimi niishi kwenye maisha haya. Na mimi pamoja na kusoma masomo ya darasani, sasa nisome na vitabu vingine, nisome na vitabu vya uchumi, nijiongeze, nijinoenoe, nijaribu namna nyingine. Kwa kufanya hivyo unajikuta baada ya huo muda mambo ni kama dunia mpya inakufungukia. Unajua kadri unavyozidi kujifunza ndio unavyojua hujui. Na unaanza kujua kumbe na hiki nilikuwa sijui. Lakini kama hujifunzi tu, unaonaga tu wewe unajua kila kitu. Unaweza ukajiona yani wewe kama all knowing, unaweza kuanza kujiona unakaribiana na Mungu. Lakini kama umeanza kujifunza ndipo unaanza kugundua na hili silijui, na hili silijui, na hili silijui. Inakuchochea shauku ya kuendelea kujifunza. Na kwa kuendelea kujifunza ubora unaongezeka na mwaka 2026 unakuwa bora zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Jambo la tatu, kwa sababu muda wetu unakimbia, ngoja haya mengine tutayaombea mwishoni kwa ujumla. Jambo la tatu au password namba 3 ambayo itakusaidia kufanya mwaka wako kuwa mwepesi na bora ni kuweka mipango kwa mwaka huo husika. Weka mipango, kaa chini. Anasema ni nani anataka kuijenga nyumba ambaye au anataka kujenga mnara ambaye hakai chini akahesabu gharama? Kaa chini, hesabu gharama anayokutaka itakayo kukosti 2026. Kaa chini, piga gharama. Natakiwa nifanye nini ili niwe bora? Yaani nadhani ma best student wanakuwa tu ma best student kwa bahati mbaya. Hapana. Kama ni mkakati wako na unataka siku moja uwe best student upate na kacheti fulani kwa best student, kaa chini, pima gharama, angalia gharama. Wengi wanakwepa gharama, wanaogopa, yani nitakuwa nasoma sana. Mambo ya kusoma sana sio. Jaribu, weka mipango. Ukiwa hata mara moja kwani mbaya? Au uzitaki mbivu mbichi hizi? Sio kwa hutaki kwa best student, ila sasa unashindwa, ina maana. Au mbaya unaona sizitaki mbichi hizi. Hamna. Weka mkakati wako, unaweza ukafikia. Weka mipango. Ukitaka kujenga ghorofa, unaweka mipango. Ndio maana unakuta mtu anayejenga ghorofa anachimba chini sana. Mwingine anayejenga nyumba ya kawaida anaweza hadi akamaliza kupaua, lakini anayejenga ghorofa bado anachimba msingi. Kwa sababu zaidi anapochimba sana chini, ndio unaona dalili ya kuwa hii nyumba itaenda juu sana. Kwa anaweka uimara chini, anaimarisha sana. Kwa na wewe jiimarishe sana, ili baadaye ukianza kutokea kwenda juu, watu wanashangaa, kumbe na hiki anajua, kumbe na hiki anajua. Anashangaa, unakuta hao hao waliokuwa unasoma nao baadaye wanakuheshimu. Kwa sababu gani? Kuna utofauti unauonyesha, kuna vitu unavifanya ambavyo ni vya tofauti. Unajua kuwa wa kawaida hakuleti heshima. Mtu, yani kitu cha kawaida kina heshima gani sasa? Kitu cha tofauti ndio kina heshima, kina ubora. Kwa unapoanza kuona watu wote wanaenda huku, wewe anza kwenda huku. Nenda tu kwa namna tofauti, watu wanaanza kukua, huyu kwa nini anaenda tofauti? Huyu akili yake ikoje? Yaani watu wanaanza kutamani kujua jua habari zako kwa sababu wanaona kuna vitu vya tofauti. Kwa hiyo weka mipango, weka mipango, weka mipango ya muda mrefu, weka mipango ya muda mfupi. Weka mipango mwaka unataka Disemba itakapofika uweje? Nataka Disemba itakapofika uwe kwenye hali gani? Yaani siku nyingine kama ya leo 2026 uwe kwenye hali gani? Kwa sababu najua wengine hamtakuwa hapa. Sio maono, sio unabii, ni lazima na ni kweli. Wengine hamtakuwa hapa, mtakuwa mko mtaani. Na wewe uliyekuwa first year leo utakuwa second year. Kwa lazima ujue hizi hatua zinaendelea kusogea, muda wa kusubiri wewe. Lazima uwe makini kuweka mikakati. Yaani bora hata uishi uwe mbele kuliko ukawa unasubiri mambo mpaka ya kutokee ndo uanze kujipanga. Kwa weka mipango. Na mpango wako lazima uwe na time frame. Kama una mpango usio na time frame, it is just a mere wish. Yaani unatamani tu, ni matamanio yasiyo na maana. Lakini kama umeanza kuweka na mpango by December, by January mpaka inaisha, takiwa niwe nimefanya 1 2 3. Nataka mwezi huu tena nione 1 2 3 viko accomplished. Mpaka kufika Disemba mwaka wako umekuwa rahisi, umekuwa bora. Lakini kama huvunji vunji, unaona tu siku 365 ndio naanza Januari 1. Bado sana. No. Kuwa na yani unaona mbali, unaona kwa umbali, unaweka mikakati mbali ili mambo yanapotokea yasikushtukize. Mambo yatakapotokea unasema this I planned for it. Nilimwomba Bwana kwa ajili ya namna hii. Kwa sababu ukiweka mipango ndio inakusaidia hata kukuwekea namna ya kupush kwenye maombi. Lakini wewe umeweka mipango, unaiacha tu, unaiacha tu. No, mipango tuna revise. Niweka mipango 1 2 3, takiwa nifanye 1 2 3, nimefikia wapi? Nitakiwa sijui hizi test 1 nipate average hizi, nimefikia wapi? Takiwa kwenye mambo fulani nijifunze. Nijifunze. Hapa hapa upo, lakini takiwa uanze kujifunza mahusiano, ujifunze parenting, ujifunze nini, kwa sababu ni vitu vinakuja mbele. Kama vitu vitakuja, labda kama umeamua kuwa padri au wewe umeamua kuja kuwa sister, sawa. Wewe endelea kudili na mambo ya engineering peke yake. Lakini kama unajua kuna maisha mengine yatakuja mbele, make sure you know a lot of things. Yaani angalau uwe na mambo angalau unaweza ukasema ya kuanzia.
Sababu usipokuwa chochote, mfano unataka kuingia kwenye mahusiano, wewe umepigwa tu sound, yani sababu zimekukolea, basi unaingia kwenye mahusiano, huna mpango, hujui humo ukiingia unafanya nini, hujui humo unasemaga nini ukiwa kwenye mahusiano. Ndio kila siku mtu anabaki, umelalaje, umegeukia wapi? Hapo ni mtumishi anakutumia tu message, leo umevaa nguo ya ndani ya rangi gani? Mtumishi unataka kuchochea tamaa. Kumbe ameingia kwenye kitu asicho na ufahamu nacho. Yeye ameingia tu for fun, anaamini yani labda tu ukiwa yani unajisikia vizuri yani. Lazima uwe sasa na mikakati ya namna hiyo. Na usipokuwa hivyo na maana unaingia kwa watu kama hao sasa. Ndio wakija kwako wanakuja kukufanyia majaribio wewe, wakikukuta wanaweza tupotezeane muda kidogo. Wengine ukiwauliza nini sasa tunachezeana. Tunachezea nini? Maisha hayana backup. Muda ndio ukipotea umepotea. Kwa hakikisha unawekeza kwenye muda, wekeza. At least ujue mambo mengi na angalau uwe na kitu cha kusema. Tukija leo tukazungumza, wewe ni msomi. Unajua nini kuhusu mambo ya hisa? Hujui hata hisa. Hisa. Hivyo unaweza ukawa huko DIT lakini unamiliki kampuni kwa vipande, ako kabumu kako unaweza ukatumbukiza hata ka 10,000, katumbukiza, kuna hisa zinauzwa hadi 300. Unanunua, unaweka, baadaye unakuja kumaliza masomo, hisa zako zimepanda thamani. Lakini wewe hauna lolote, hujui lolote, na watu likija bumu wanasema bumu halijengi. Sawa sawa. Endelea kula. Ukija kutoka na unaanza kugundua kumbe hela nyingi zilikuwa zimepita mikononi mwako na ulikuwa unazitwanga ovyo ovyo. Wewe jiulize tu Disemba hii 2025 ukipiga tu mahesabu ya hela zilizopita mikononi mwako, wewe ni milionea. Yaani unajikuta unacheza kwenye milioni kadhaa. Alafu hujui hata mia imeenda wapi, yani kila zote zishapotea yani. Unaanza kushangaa, tatizo sasa huna muda wa kutathmini, ndio watu wanaosema inabidi utathmini ujue umepitisha shilingi ngapi kwenye mikono yako, hujui. Sasa utafanya mabadiliko gani? Sasa hakikisha tutakapoanza Januari 2026 nenda kwa namna nyingine, sema kila coin, kila fedha itakayopita mikononi mwangu nitajua, nitakuwa na budget, naandika budget yangu. Imekuja imeingia hapa, imetokea hapa, alafu baadaye mwisho wa mwezi najumlisha nimetumia kiasi gani. Unaona maisha yanapokuwa unaishi strategically, yani unaishi kimkakati. Baadaye ukijua hela zilizopita mikononi mwangu kaangalia, nasema hapa anacheza. Baadaye unajua kuna kitu natakiwa nifanye. Unapunguza punguza baadhi ya mambo, unajiboresha. Lakini kama huna data, huna popote ulipoandika, wewe unaona bora liende, unaona tu shwari, hatuna hela bwana, ukiwa mwanafunzi una hela. Maisha is not that. Sio tu kusema unakuwa kama you follow just a trend. No. Lazima hakikisha unatanua fikra, unajiongeza. Huko ndo kuwa msomi. Kwa msomi weka mipango. Anasema katika Ayubu 22:28, anasema nawe utakusudia neno, nalo neno litathibitika kwako. Kwa kumbe ili lithibitike kwako lazima ufanyaje? Ukusudie. Kwa siku ya kukusudia, wewe ukitoka hapa, mwingine hana, yaani hata hapa hana mipango, hajui 2026 ataishi nini. Alafu tuko hapo tunataka tumuombe Mungu, Mungu mbariki mtu huyu. Mungu atambariki kwenye nini? Sasa lolote chochote. Anasema huyu uhai unamtosha. Utaanza kumlaumu za Mungu basi mimi nani? Amekubariki na uhai na chochote. Sasa Mungu katika baraka ya uhai pamoja na uhai utakaonipa, nataka nione na haya, nione na haya, nione na haya. No. Ndio kupanga kunaleta faida. Kwa kakae chini, nenda hostel kaa chini. Kama una daftari, una hela, nunua vile vikaunta buku vya 1500. Andika malengo yangu ya 2026. Anza kufikiri malengo yangu kiroho natakiwa niweje. Kuna mtu hapa hata Biblia unasema wewe ni Mkristo, hata Biblia hujawahi kusoma ukaimaliza yote hata mara moja. Hata mara moja. Mwingine hata Agano Jipya hajawahi kumaliza. Anasema tu nikifika kwenye majina napata uchovu. Yaani akianza kusoma yale majina anasema Peresi akamzaa Rutu, akamzaa, akamzaa. Anasema haina maana. Lakini ndo anasema ndo kitabu chake cha imani. Kwa malengo yako ya kiroho ni nini? 2026 sema na mimi nakuwa na mpango wa kiroho. At least Biblia niimalize. Mimi nimemaliza Biblia mara tatu, sasa hizi niko nahitimisha mara ya 4. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno Wa neno. Wewe endelea kusema Biblia haishagi bwana. Biblia haishagi. Watu wanamaliza maaboti, marambati, wote wanasema haishi Biblia. Haina hata calculation hata moja. Yaani hiyo nakuhakikishia, ukiingia hata calculation moja uikuti. Ni maneno tu. Ukiyakuta magumu ni majina. Ukikuta vile vitabu vya majina tu tayari unatiririka, unakutana na story huko ndani. Jamani, nakuchangamotisha angalau weka mlengo wako wa kiroho, mpango wako wa kiroho. Sema hata Agano Jipya basi. Kutoka tu Mathayo mpaka Ufunuo, vitabu 27 tu. Alafu vingine vina sura 3. Basi kasome hata sura ya Yuda, huo umemaliza sura moja, ni kitabu kina sura moja kabisa. Soma hata hiyo, sema mwaka huu nimemaliza hata kitabu kimoja cha Biblia. Katika vitabu vyote 66 hata kimoja jamani. Hakikisha basi hivyo mpango wako wa kiroho weka. Mpango wako katika maombi weka. Mpango wako katika unabadilisha mipango yako ya kifedha, unaangalia una mipango gani, unataka ufanyaje hata fedha itakayopita mikononi mwako. Angalia, sema kiasi fulani hata kidogo. Yaani unajua kuweka akiba ni tabia, sio hela nyingi. Mwingine anasema mpaka nianze kupata nyingi ndio nitaanza kuweka akiba. No, kama ulishindwa kuweka akiba ukiwa unapata 1000, ukipata 100,000 huwezi kuweka akiba. Tena ndio inakuwa nzuri, unakuta sasa mahitaji yanazidi kufikiwa mengi na yanazidi kuongezeka na hela haitoshaji. Ndio maana unakuta hata unaoona ni matajiri wanaitafuta. Kwa unakuta inaongezeka, hela inaongezeka, mahitaji yanaongezeka. Kwa lazima ujifunze, weka tabia ya kuweka akiba, weka tabia za kifedha. Yaani hapo sasa ndo unaanza kukuona msomi aliyekomaa. Msomi anaweza akayamudu maisha yake. Msomi anaweza akajisimamia. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana wahandisi. Bwana Yesu asifiwe wahandisi. Yes, muda wetu unaendelea kutukimbia. Watu wanaendelea kutukimbia sana. Bakia dakika chache, lakini ili nisikuache kabisa nimalizie password ya 4 na tutamaliza ya 5 tutakuwa tumemaliza. Ya 4 ni kupokea msaada wa kiungu katika mwaka husika. Kupokea msaada wa kiungu katika mwaka husika. Mungu anawasaidia watu. Nani anaamini apunge mkono? Naweza nikakuuliza Mungu anawasaidiaje watu? Unaweza ukanijibu? Unaweza ukanijibu Mungu anawasaidiaje watu? Unaona? Kwa wengi wanajua tu Mungu anawasaidiaga tu watu, yani hivyo vyote tu anawasaidiaga. Lakini kuna vitu ambavyo wewe ambao unamwamini Mungu tunatakiwa tuvione kwako. Ni haki yako, ni msaada wa kiungu. Yaani ndo hatua ambazo zinakuwa zaidi ya watu wa kawaida. Sasa mimi nitakutajia namna tano tu ambazo Mungu anawasaidia watu. The way Mungu anasaidia watu au the way to access divine help. Unaweza kuwa unatafuta, unatamani kwa napataje msaada wa kiungu? Natamani na mimi Mungu awe ananisaidia. Sasa hata ile awe amekusaidia, lazima ujue kuwa Mungu anasaidiaga kwa namna gani, si ndio? Kwa nakwambia hizi namna tano ambazo Mungu anasaidia watu wake. Mungu anasema yeye ni Emanueli, Mungu pamoja na sisi. Lakini sasa kwa sababu sisi ndio watu wake, kuna namna anayotusaidia. Namna ya kwanza ambayo Mungu anatusaidia ni kwa kutupa kibali, kibali cha kiungu. Yaani hiyo ni divine advantage. Unapata msaada kwa kupewa kibali. Mtu mwenye kibali cha kiungu anajikuta anavyoenenda, akitokea mahali, akisema kitu, akionekana kitu, watu wanakipokea. Yaani anakuta akisema hoja, watu na sisi hiyo hiyo. Yaani ndio tulikuwa tunawaza, ndio tulikuwa tumeona kama wewe. Kwa nini? Ana kibali. Maneno yake yanakubalika. Yaani hicho kitu hakiji peke yake. Sasa ni Mungu anawasaidia watu wake. Lazima uanze kuwa na mkakati 2026, sema Mungu naomba nisaidie na kibali. Iwe maombi yako, ukija kwenye maombi yako sema Mungu nisaidie na kibali, nisaidie na kibali, nisaidie na kibali. Ukianza kufanya hivyo unajikuta unakubalika. Yale mambo anayosema una roho ya kukataliwa yanaondoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu mwenye kibali hakataliwi. Na ukiona vitu vyote ulivyo navyo lazima ununue. Wewe huna kibali. Biblia inaniambia njoo mnunue bila fedha. Unajua kusoma kwa Biblia inasema njoo mnunue bila fedha. Sasa ukinunua bila fedha unanunuaje? Ni kibali. Watu wanakupenda. Sasa tu dada nimekupenda. Sasa sio kwa mambo mengine. Anakupa zawadi. Wana wa Israeli walikuwa wanatoka Misri, wale wa Misri yakatoka maelekezo kwa mkaombe mnachotaka mtakuwa na kibali kwa wale watu. Mtu anakuja, naomba kitu cha dhahabu. Mtu anasema chukua, ninacho na kingine nilikiacha, chukua. Mtu anakuja, bwana wewe kwa ulivyo, bwana mimi nimekupenda, nataka uwe jirani yangu. Nakupa kiwanja hiki bure, wewe ujenge tu.
Unaona? Yaani vyote hivyo ni namna kibali cha kiungu kinaweza kikamsaidia mtu. Ambao unakuta sasa ulikuwa huna, unapata hatua. Watu wangapi wanapewa magari? Wangapi wanapewa tu vitu ambavyo hata wewe unaona watu wengine wanagharamika fedha nyingi kuvinunua, lakini kwa kibali unanunua bila fedha. Ni msaada wa kiungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Wangapi wanataka kibali cha Mungu? Yes, kumbe wote tunataka. Kwa kumbe unapaswa kuanza kuwekeza, kukiomba. Ukitaka kitu cha Mungu hakidondoki. Muonyeshe Mungu unakitaka. Anasema ueleze haja yako upate kupewa. Umeona? Kwa omba kibali. 2026 ili uwe mwaka mwepesi na uwe na ubora, omba kibali. Yaani utajikuta unashangaa. Yaani utajikuta unashangaa mwenyewe. Kuna vitu ulikuwa unatumia nguvu nyingi, lakini sasa ukionyesha tu sura yako, vitu vinafunguka vyenyewe kama automatic doors. Ukisogea tu karibu, shua, unapita zako, yani watu wanashangaa. Sema alipita katikati ya jambo gumu akavuka. Ukikutana sijui na somo wengine hawaelewi, wanashikwa sana. Wewe unasema hili Mungu naomba kibali. Yaani mwalimu akiingia niwe namuelewa. Unakuta yani wewe ndio unageuka unaanza kuwa lecturer msaidizi kwa wenzio, yani wakitoka pale, bwana mimi hili somo sielewi kitu. Wewe una kibali cha Mungu unaelewa tu, unaelewa tu, unakuja unawafundisha, unawafundisha, afu maisha yako yanasonga mbele. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Mungu anaweza akakusaidia na kibali. Pili, hekima ya kiungu. Hii nayo ni namna ya pili ambayo Mungu anawasaidia watu wake. You access a divine help by divine wisdom. Angalia maisha ya Sulemani. Sulemani na ukuu wake wote na utajiri wake wote na mambo yake yote. Kilichomfanya kufikia hapo ni nini? Hekima. Yeye alimuomba Mungu hekima tu. Sema Mungu mimi hekima, akang'ang'ana, akasema Mungu mimi. Mungu anasema chagua nikupe nini kati ya vitu vyote. Yeye alisema mimi nataka hekima, kitu kimoja. Kwa na wewe unaweza ukaanza kung'ang'ana 2026, Mungu nisaidie na hekima. Nisaidie na hekima. Lakini pamoja na hayo lazima ujue kuwa hekima ni product ya maarifa. Kwa lazima uwe na maarifa ya kutosha. Soma vitabu, jifunze mambo, soma neno la Mungu, baadaye unajikuta umekuwa na maarifa. Ukiwa na maarifa, ukianza kuyapply, hekima inaanza kuonekana. Hekima inaanza kuonekana. Watu wanasema, tunatokaje hapa? Wanakuta una majibu. Tunatokaje hapa? Wewe una majibu. Tunatokaje hapa? Una majibu. Kwa hiyo unakuta baadaye inakuwa inakusaidia. That is the way to access a divine help. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa mwaka unakuwa mwepesi sana, wakati wenzio wote wanatumia nguvu kufanya mambo, wewe una hekima tu. Yaani wewe unafikiriaje? Kumbe una hekima ya kimungu. Namna ya tatu kwa kuokoa muda, yote haya yangeweza kuwa ni masomo marefu ya kuelezea, lakini namna nyingine ambayo Mungu anawasaidia watu wake ni kasi ya kiungu. Kasi ya kiungu, divine speed. Divine speed. Kuna mambo ambayo unakuta ulitakiwa kuyafanya kwa miaka 10, Mungu anakupa kasi ya kuyafanya kwa mwaka mmoja. Yaani unajikuta unafanya mambo mengi, unafanya mambo mengi kwa uzuri. Ukisoma Biblia anasema Elia aliwahi kukimbia kwa miguu, alimzidi Ahabu ambaye alikuwa amepanda farasi. How this can be possible? Mtu amepanda farasi. Si tunajua farasi wanapokimbia. Lakini mtu akaja na mbio. Na aliyekuwa na farasi aliambiwa sio tuanze hapa na hapa. Aliyekuwa na farasi aliambiwa tangulia. Alafu akamkuta njiani akampita. Yule anakimbia kwa mwendo wa farasi wa mwisho. Kwa that is divine speed. Kuna kazi ya kiungu. Unajikuta ulikuwa unaenda tu kawaida, Mungu unawezeshwa, yani unawezeshwa, mambo yanakuwa mepesi. Unakuta kile unapogusa wewe jambo linakuwa jepesi. Unataka kwenda mission, una kasi ya kiungu, yani ukigusa tu michango inaenda hivi. Watu wanashangaa, yote hii inatokea. Mambo yanatokea. That is divine speed. Another thing, it is divine protection. Ulinzi wa kiungu. Mungu anakulinda na mambo mengi. Ana majeshi ya malaika, ana majeshi ambayo anakulinda na kukuepusha na kila mambo mabaya. Kwa unakuta anakuepusha mguu wako usijikwae katika jiwe, usikutane na vikwazo. Baadaye unajikuta unasonga mbele na mambo yako yanazidi kuwa mazuri. Na Mungu anakuepusha na mabaya yote. Kwa unajikuta na wewe unaepushwa na maajali na mambo ambayo yangekukosti na yani na kuchukiwa tu. Unakuta kumbe una jina linafanana na ex wa lecture. Wewe unapeleka assignment zako, anaona ni Grace, anasema Grace yule aliwahi kuniacha huyu. Anasema unaingia kwenye changamoto, kumbe unakosa tu access ya kiungu. Lakini kuna wakati mwingine unaweza kuwa kwenye makosa, lakini unakuta jina lako tu limetajwa.
Kumbe huyo mtu aliwahi kumsaidia yule mtu, au ndo lecture aliwahi kusaidiwa na huyo mtu. Anasema yani kwa hili jina tu, yani nilivyoona hii karatasi nimemkumbuka sijui nani mama yangu sijui au mtu gani aliwahi kunisaidia. Sasa huyu apite. Wewe unapita. Ni nini? That is divine. Sio nguvu ya kwako, sio ujanja, sio technique. Ni neema tu ya Mungu, unawezeshwa, unajikuta unapenya na Mungu anakusaidia. Na jambo la tano ni maongozi ya kiungu au Roho Mtakatifu anakupa hiyo divine guidance. Unasaidiwa na uongozi wa kiungu. Kuna wakati unakuta kuna jambo unataka kulifanya, unaona kila kitu ni shwari, lakini unakosa amani. Unakoseshwa amani, unazuiliwa, unaona ili bwana niliacha, unalizuia, unaacha, unasonga mbele, unajikuta lile jambo lingekuwa na madhara, lakini kwa sababu ya kupata msaada wa kiungu unajikuta unaenda vizuri. Na jambo la tano na mwisho, na dakika zangu 20 ndugu yangu, au tumalize? Wahandisi mnasemaje? Tumalize? Sisi hatunaga mambo mengi, yani wahandisi sisi tunamaliza kijeshi. Kama tujie mmesema tunaishia hata ya manne yanatutosha, hata tukiisha haya manne mwaka unakuwa mwepesi. Lakini uyazingatie. Sijui tunayakumbuka. Kwa kama utayazingatia atakusaidia. Jambo la mwisho ni au password namba 5 ili tuokoe muda, ni jenga nidhamu katika kila jambo unalofanya. Hii itaisaidia mwaka wako kuwa mwepesi. Kwa kuwa mwepesi alafu utaumaliza kwa ubora, kwa sababu utajenga nidhamu kwenye kila jambo unalofanya. Nidhamu ni nini basi? Nidhamu ni kufanya kitu unachopaswa kukifanya, unapopaswa kukifanya, hata kama hujisikii kukifanya. Hiyo ndio nidhamu. Mtu mwenye nidhamu hasubiri mood swing. Si unaona wadada wana mood swing. Yaani sema leo sina mood ya kusoma. Yaani ukimsikia mtu huyo hana nidhamu. Mtu mwenye nidhamu hajali ana mood au hana mood. Anasema kwa sababu ni muda wa kusoma, nitakaa kusoma. Yaani no discussion. Kama sitaelewa kitu sawa, lakini nitakaa nafanyaje? Nasoma. Hiyo ndio nidhamu. Sasa ukiwa chuma kwa namna hiyo, unasema mimi hivi hivi nafanya, maisha yako yatakuja kuwa baadaye mepesi kwa sababu nayaishi kwa nidhamu. Lakini wewe endelea na mood swing zako. Sema leo sijisikii. Naacha. Leo sijisikii. Utajisikia, mwisho wa siku unaingia kwenye kuzima moto. Unajikuta sasa kesho ndio test, alafu hujasoma kila kitu. Alafu ulikuwa hujisikii. Hapo mbona hamu inakuja? Yaani unajikuta umekuwa na hamu ya kwenda kutoboa hadi DH uone hata mbu. Uko bize unakariri kweli kweli, yanapanda hivyo vibaya mno. Unanenepesha ng'ombe siku ya mnada. Huna nidhamu wewe. Huna nidhamu. Mwenye nidhamu anajua huo muda uliopo chuoni uko calculated. Yaani hapa kila dakika hadi Jumapili wameihesabia. Kwa ili ukabe huu mtaala lazima uende hivi hivi na hivi. Wanasema weekend miguu juu. Weka miguu juu. Utakutana tu na pressure ikija. Labda unatafuta experience, unajua kwenye CV huko mbele watu wanaanza kuandika I can work under pressure. Labda ndio unayotafuta hiyo kwa baadaye. You uwe na experience kule kwa you work under pressure. Kwa Mungu akusaidie sana. Kwa jambo lingine hili la msingi la tano, nafunga na Biblia, mtumishi wa Mungu asije akaja kunitoa. Hii nidhamu itakusaidia. Watu wote ambao wamepiga hatua kwenye maisha yao wana nidhamu. Wanajua muda wanaoamka, wanajua muda wanaolala, wanajua hela yao, kila hela yao inaenda wapi. Kwa kama hujui hela zako zinaendaga wapi, ni dalili ya kwanza ya kuwa umesaini mkataba wa kuwa maskini. Yaani ndio umeridhika na mimi umaskini ndio nautaka, ndio vitu vyangu. Yaani hujui hela zako tu zinaendaga wapi, umeridhika tu na umekaa tu, mimi sijui. Unaanza kusingizia sema ni chuma ulete, kumbe unakula bagia huko. Unaenda kula kula huko, unakula chips huko, unasema ni chuma ulete. Kweli ni tumbo lako hilo. Kwa kaa chini, tathmini, jua mambo, panga mikakati, ujue. Itakusaidia sana kufanya mwaka 2026 kuwa mwepesi. Load every minute with a maximum value. Tumia muda kwa ubora Ambao yani ni zaidi ambao yani ungeweza kufikiria, yani fanya uwe bora. Tunaweza tusionane kwenye maisha na mimi uso kwa uso, lakini kama haya ninayokuambia utayazingatia, utaanza yani siku moja utakuja kuambia hata watoto wako. Kuna mtu alikuja alitufundisha kitu ambacho kilibadilisha maisha yangu jumla, kwa sababu maisha yenye nidhamu ndio yanayoleta matokeo, lakini kama hauna nidhamu itakuja kuwa changamoto sana kufika mbali. Kwa zingatia sana nidhamu, fanya vitu unavyopaswa kujifanya hata kama hujisikii kuvifanya, alafu hiyo itakusaidia. Lakini zaidi sana, ili mwaka huu uwe au mwaka unaoanza uwe na ubora, hakikisha unapata utulivu. Unajua tuko kwenye ulimwengu ambao una kelele nyingi sana na mambo mengi sana, unakutaka muda wote uwe hai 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 hai. Pata utulivu, kataa kuwa hai hai hai. Kataa kwenda na trend. Wakati mwingine hata siku moja kwa mwezi zima simu kabisa, usiwe kwenye media kabisa, alafu kaa chini, anza kujitathmini, hivi maisha yangu kweli naenda? Nikiendelea kwenda kwa mfumo huu natoboa? Nikiendelea kwa hivi, yani wewe mwenyewe, yani hicho ni kikao cha wewe na wewe. Nani amewahi kukaa kikao cha yeye na yeye? Haya, safi, huyu amewahi. Lakini wengine wanaogopana. Akijikuta tu anataka kukaa yeye na yeye, anasema simu iko wapi? Anaanza ngoja tuende Facebook. Chui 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 chui. Anaanza kuscroll, anapoteza muda wa kujitathmini. Haangalii hatua zake, haangalii. Solitude is power. Watu wanapopata utulivu ndio wanapotengeneza nguvu zao. Watu wanaokuwa na utulivu kujua ndio wanaoanza kutathmini vizuri maisha yao. Angalia, wewe ni kiongozi, kaa chini, angalia, hivi ninavyoongoza kweli ndio ninavyopaswa? Ningependa niongozwe hivi? Ningekuwa mimi ndo mfuasi ningependa hivi? Eti mwenyekiti, ukikaa hivyo kaanza kujitathmini, si unaona kuna vitu naona, ngoja hiki niboreshe, ngoja hiki nipunguze, ngoja hiki niongeze. Umeona? Na wewe kwenye masomo ukianza kukaa chini unajitathmini, unapata utulivu, itakusaidia sana kufanya vizuri na kuanza kurekebisha. Lakini kama utaendelea kwenda na trend, mimi sio nabii, lakini nakuhakikishia mwaka 2026 hautakuwa na maajabu yoyote, utaendelea kuwa kama hiyo mingine yote. Lakini kama utaamua kubadilika kwa haya niliyokuambia, mwaka 2026 itakuwa ndio turning point of your parabola. Yaani ndio inaanza kugeuka sasa, ile chart unageukia, unaanza kwenda juu. Kwa sababu gani? Umeanza kuzingatia mambo yatakayokufanya uwe bora. Si ndio watu wa mahesabu? Hapo nadhani tutakuwa tunaelewana vizuri sana. Na cha mwisho kama bonus zaidi kabisa, hakikisha unafuatilia watu wa aina yako. Kweli wewe ni mwandishi unafuatiliaga tu mapishi? Kweli unataka kuwa chief cooker? Yaani unataka kuwa chef. Kwa kama wewe ni mwandishi, fuatilia watu wa aina yako. Angalia who are best performing on your career. Tafuta, angalia, jifunze kwao. Angalia wana kipi, angalia, jifunze. Itakusaidia sana. Tumesema unachoangalia unakuwa hicho. Kwa wekeza muda, angalia. Kama unapenda kuhubiri pia weka muda, angalia wahubiri wengine wanahubiri vipi. Angalia kama wewe nini mwandishi, angalia wengine wanaandika nini, soma. Jiongeze ongeze, au sio? Alafu hiyo itakusaidia kuwa bora sana mwaka 2026. Itakapofika zamu yako na wewe watu wengine wanakusikiliza watakuwa wanaona ubora mkubwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kama hujiongezi, ufuatilie watu wa aina yako, wewe unajiona ni all knowing, utajikuta unapata changamoto. Basi tusimame tumuombe Mungu kwa haya uliyoyasikia. Yaani muombe Mungu hata kama umesikia moja linatosha. Ni kubwa sana. Few is better than nothing. Yaani bora upate hata hilo logo moja. Mshukuru Mungu kwa ajili ya hilo hilo, alafu muombe Mungu akusaidie mwaka 2026 ulichukulie hatua, ulete mabadiliko. Weka target 2026, weka target. You can't hit the target that you can't see. Yaani kama haujaweka target yoyote, alafu unalenga shabaha, hauwezi ukalenga chochote. 2026 kuwa na shabaha zako. Jua hata mishale hii kikosa pale katikati, nakuwa nimegonga hapa pembeni kidogo, still nimelenga shabaha. Bwana Yesu asifiwe sana. Make things like that. Itakusaidia sana kwanza kuifanya miaka yako kuwa bora, na watu wengine watakuwa wanakutamani kwa sababu wanaona hatua zako. Basi tumsihi Mungu kwa dakika kidogo, kwa sababu muda wetu umeshakuwa umetuacha. Tumsihi Mungu kwa dakika kidogo. Muombe Mungu kwa kile ulichoelewa. Mimi sikwambii ni kipi, kwa sababu nimeongea mambo mengi, Ila wewe ulichokisikia mpe Mungu hicho hicho. Mungu, nataka nianze na hiki hata kimoja. Ukidhamiria ndio mabadiliko yanatokea. Usipodhamiria basi itapotea kila kitu. Dhamiria kwa ajili hata ya kitu kimoja. Sema mwaka wangu 2026 utakuwa wa tofauti kwa kujenga nidhamu. Utakuwa tofauti kwa kuanza kushukuru. Utakuwa tofauti kwa kuanza kujitathmini na kuangalia hatua zangu. Neno la Mungu limeniambia anayejidhania kwamba amesimama, angalia asianguke. Kumbe kuangalia ni kutathmini. Inua sauti yako, inua sauti yako, inua sauti yako, mwambie Mungu kitu, mwambie Mungu kitu kwa ajili ya hiki ulichojifunza. Mungu mwaminifu, Mungu mwaminifu, asante kwa ajili ya somo hili, asante kwa ajili ya haya mambo ambayo tumejifunza yatakaofanya mwaka 2026 kuwa bora na mwepesi kwa wanafunzi hawa na kwa kila mhandisi huyu aliyenisikia. Bwana, ninaomba neema yako ikapate kumsaidia. Baba, ninaomba nguvu zako zikapate kumsaidia. Atakapo apply haya tuliyojifunza, let the divine help fall upon him or her in the mighty name of Jesus. Baba, neema yako ikaachiliwe juu yao. Aliyekuwa anakumbana na matatizo na changamoto za kiafya, Baba, 2026 apokee wepesi, apokee afya, apokee kusonga mbele, apokee kubadilika, apokee hatua mpya katika jina la Yesu. Aliyekuwa anakutana na kuchoka, Bwana, huo uchovu wa nafsi yake ukaondoke, ukaondoke, apate nguvu mpya. Maana neno lako limesema wamngojao Bwana watapata nguvu mpya, watapaa juu kama kwa mbawa kama tai, wala hawatachoka, watatembea kwa miguu, wala hawatazimia. Baba, ninaomba nguvu yako ishuke juu ya watoto wako hawa watakapokuendea mwaka 2026, uwe ni mwaka wa nguvu, uwe ni mwaka wa mabadiliko, uwe ni mwaka wa kuinuka tena, uwe ni mwaka wa hatua zingine. Waliokuwa wanakutana na ugumu kwenye masomo, ugumu wao umeondoka. Unani wao ugumu kwenye masomo yao, kwa sababu neno la Bwana limesema utakuwa tambarare, utakuwa tambarare kwa jina la Yesu Kristo. Watakuja kwa mipango thabiti, watakapokaa kutathmini. Roho Mtakatifu uongoze, Roho Mtakatifu uongoze, huyu dada uongoze, huyu kaka uongoze. Neema yako Bwana ikawe juu yake, neema yako Bwana ikawe juu yake. Atakapokaa chini akifikiri, Bwana akakutana na nguvu zako. Atakapokaa chini peke yake, Roho Mtakatifu sema naye, sauti yako iwe wazi, sauti yako iwe wazi, kwa sababu katika utulivu mnasema watu watakapotuliza mioyo yao, Bwana, wengine maneno haya wakumbushe hata kwenye ndoto, hata atakapokuwa amelala Bwana aseme nao, hata atakapokuwa amepumzika Bwana aseme nao, ili neno lako lisipite, ili neno lako lisipotee. Kila anayesikia, e Bwana, hii ni mbegu, hii ni mbegu, hii ni mbegu, na ninasema ni mbegu iliyoanguka kwenye udongo mzuri, ni mbegu iliyoanguka kwenye udongo mzuri, na sharti ya mbegu iliyoanguka kwenye udongo mzuri ni kuzaa 100. Hakuna hata mmoja atakayezaa 30 au atakayekuwa kwenye miba kusongwa. Mbegu hii haitasongwa, mbegu hii haitasongwa. Tutaona wahandisi wenye ubora, tutaona wahandisi wenye mabadiliko makubwa, tutaona wahandisi ambao wataligeuza taifa hili, tutaona mchango wao kwenye ufalme wa Mungu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Mungu ninakutukuza, Mungu mtakatifu ninakutukuza. Asante kwa sababu umetusaidia. Asante kwa ajili ya baraka zako Baba, ninakushukuru. Mungu mwaminifu ninakushukuru. Asante kwa ajili ya rehema zako, asante kwa ajili ya kibali chako. Kila mmoja mmoja aliyesikia neno hili ninambariki kwa jina la Yesu, ninambariki kwa jina la Yesu. Tutakapokutana wakati mwingine, Roho Mtakatifu mfanye kuwa bora, Roho Mtakatifu mfanye kuwa bora. Let that spirit of excellence, spirit of excellence that was over Daniel, Father, let it be over her, let it be her. Raise your voice. Inua kwa sauti yako, mwambie Bwana, mwambie Bwana. Mtumishi wa Mungu anapochukua mic, inua sauti yako, mwambie kitu Bwana, mwambie kitu Bwana. Tunaielekea 2026. Be the